Mfalme Lani alitawala nchi ya Ngoma kwa miaka mingi sana. Aliwapenda sana watu wake. Alipata ongoza kwa miaka mingi sana katika haki.
Audio preview.
Maskini walimpenda sana. Lakini Mfalme Lani hakuweza kupata mtoto ambaye angekuwa mrithi wa kiti chake cha ufalme. Alihangaika sana kwa madaktari bingwa duniani. Madaktari walimueleza kwamba asingeweza pata mtoto ambaye angekuwa mrithi wa kiti chake. Muda wote huo alikuwa akiongozana na mke wake.
Audio preview.
Walifanyiwa vipimo vya kila namna, lakini ilishindikana kupata mrithi. Mfalme Lani uso wake ulikosa furaha kwa muda mrefu sana. Umri nao ulimtupa mkono.
Audio preview.
Siku moja alitembelewa na rafiki yake mfalme, mfalme wa nchi za kaskazini. Walipata ongea vitu vingi sana. Ndipo Mfalme Lan alipoamua kumweleza juu ya tatizo lake ambalo linamsumbua kwa muda mrefu sana.
Audio preview.
Mfalme wa nchi za kaskazini aliahidi kumpeleka Mfalme Lan kwa mganga wake wa jadi. Huyu ndiye aliyekuja kumpa furaha Mfalme Lan kwa kupata mtoto ambaye
Huyo ni nani? Alafu kwa nini yupo huku? Alafu jinsi alivyovaa, ngoja kwani.
Taarifa ya habari nami Teddy Msibwa. Habari kutoka katika nyumba ya kifalme. Hapo jana mchana majira ya saa 7 imeripotiwa mtoto wa kipekee wa Mfalme Lani amepotea. Alitoweka kutoka katika nyumba ya kifalme akiwa na baisikeli yake. Alivalia kofia ya baisikeli nyeusi, t-shirt ya kijivu, koti jeusi, kaptula yenye madoa meupe na ya kijani, pia na raba za kijani zenye mistari meupe. Mtoto huyo anaitwa Brian Lan, miaka 12. Zawadi nono itatolewa kwa yoyote yule atakayemuona. Ikumbukwe pia Brian Lan hana uwezo wa kuongea. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii. Tangazo la kwanza la kutangaza kuhusiana na upotevu wa mwanao limefanyika leo mheshimiwa. Na hakuna mtu yoyote ambaye amesema labda amemwona sehemu yoyote. Hapana mheshimiwa, hakuna mtu yoyote yule aliyetoa taarifa kama amemwona sehemu yoyote. Afande, nenda kwenye vyombo vya habari na uongeze dau kwa mtu yoyote yule atakayemwona mwanangu. Yeyote yule atakayemwona mwanangu apewe milioni 10.